Wafugaji wengi wamekuwa wakilalamika kuku wao wanataga mayai ya kutosha, lakini vifaranga wanaototolewa ni wachache. Kwa kweli inauma sana. Zipo sababu nyingi zinazosababisha hali hiyo kutokea. Sasa leo nitakufundisha mbinu ambayo unaweza ukaitumia kwa siku 6 tu baada ya kuku kuanza kutamia. Utaangalia yai lipi limerutubishwa na linafaa kutotolewa na lipi halifai. Tekniki hii wazungu wanaita kenling, yaani kulimulika yai na kuona ndani lina kitu gani. Lakini sisi tutatumia tochi ya kawaida au simu yako ya smartphone tu. Unaweza ukawasha tochi yako na ukamulika kujua kuwa yai limerutubishwa au la. Kwanza kabla ya yote unapaswa kujua kuku anapolitamia yai, kadri siku zinavyozidi kwenda ndani kunakuwa na kitu gani. Unaweza ukatizama picha hii hapa. Vifaa vinavyohitajika, unatakiwa uwe na tochi au smartphone yako yenye mwanga mkali. Cha pili, unapaswa uwe na bodi gumu lisilopitisha mwanga, alafu utalitoboa kitundu kidogo kitakachopitisha huo mwanga wa simu yako. Lakini cha tatu, unatakiwa uhakikishe kuku wako ametamia siku 6, hiyo siku ni ya 6. Alafu ndo unaenda unayachukua hayo mayai yako unafanya kama tutakavyofanya. Ukipitisha hizo siku unaweza ukakosa mayai ya matumizi mengine. Hakikisha unafanya zoezi hili nyakati za usiku kwa sababu kunakuwa na giza, hivyo ukipiga tochi inakuwa rahisi yai lako kuonekana ndani. Na ukishalipiga unahakikisha kabisa hili lenye kiini unalitenga na hili ambalo halina unalitenga pembeni. Huyu ndio kuku wetu na leo ni siku ya 6. Hivyo tutaenda kuangalia yai moja badala ya lingine. Kuangalia kwamba lina kiini ndani au lina michirizi ya damu au halina kitu chochote ndani. Ukiona yai ambalo halina chochote ndani, hilo lina shida na halifai kutotolesha mtoto. Yaani halijarutubishwa, hivyo halina mtoto ndani. Lakini pia ukiona yai ambalo lina baka ambalo hulielewi, na lenyewe hilo halifai. Kama ulivyoona mayai yenye kiini na yenye michirizi, hayo utawekea kuku wako kwa ajili ya kuendelea kutamia. Na haya ambayo hayana unaweza ukayatumia aidha kwa kula, unaweza ukapasua na kwenda kuyakaanga, au kwa kutumia kama chakula cha kuku. Unachanganya kwenye chakula chako cha kuku kwa sababu yana protini, lakini pia maganda yake yana calcium. Mpenzi mtazamaji, mpaka hapo natumai utakuwa umejifunza zaidi jinsi gani unaweza ukatotolesha mayai yako na ambayo hayajarutubishwa unaweza ukatumia kwa matumizi mengine. Mpaka next time, bye.